Uzuri na kwa neema kubwa, lakini wao ni maadui wako naye. Maadui wanaokaa na mtu huwa hawajifunui kwa yeye, wanakaa wamejificha ili mlengo wao usijulikane, lakini ndani ya maisha ya yule mtu wanakuwa wanatengeneza uharibifu. Hao ni maadui wanaokaa na mtu. Kuna maadui wanaokusubiri kwenye safari yako unapokuwa unakwenda, wao wanapambana na kile umefanikiwa kukipata mbele za Bwana kisiwe faida kwenye maisha yako. Huyo adui wa mwisho wa safari na wa kule unayekaa naye ni tofauti. Kuna adui anayekaa njiani ambaye yeye anapambana na kila unachokifunua kukifanya, anakizuia kisifanikiwe. Haleluya. Sasa mimi leo sizungumzia adui wa huku ambapo mtu yupo, wala sizungumzia adui wa kule unakokwenda. Nazungumzia adui wa njiani mimi. Sema amen.
Amen.
Unajua, kwa kawaida mtu yoyote akiwa anasafiri wakati wenye giza anahitaji amulikiwe mwanga, alafu mwanga ule umuonyeshe anapokwenda kama ni sawa, aione njia ili aende vizuri. Sasa unapokuwa umemjia Mungu wewe, kuna giza nyingi za mambo mengi ambazo wewe haujui hizo giza zimetoka wapi kuja kwenye maisha yako. Unahitaji tukumulikie nuru ya mwanga kutoka kwenye madhabahu hii, nuru hiyo imulike mbele yako ili utembee katika nuru ile ufike salama kule unapokwenda. Sasa adui wa njiani yeye anapambana na ile nuru iliyowaka mbele yako aizime, ili wewe ujikwae katika safari yako usifike salama. Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninakataa.
Ninakataa.
Adui wa njiani.
Adui wa njiani.
Anayetaka kuzima.
Anayetaka kuzima.
Nuru yangu.
Nuru yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Piga makofi useme amen. Unaweza kuwa umekaribia sana kabisa kwenye neema yako. Umekaribia sana kwenye mlango wa muujiza wako. Adui anaona nitakapoifungua nuru ya macho yake akaona anakokwenda, huyu mtu atakuwa katika viwango vya juu, na mimi sitaki huyu awe kwenye viwango vya juu. Anakuja mtu anasemesha moyo wako, moyo wako unapata giza kwa sababu ya baraka zako ambazo Mungu ameziandaa. Lile giza linapoingia kwenye moyo wako, tayari ile taa inayokuongoza inazimika. Unafuatana na njia nyingine, unaiacha njia ambayo iliwekwa kwa ajili ya kubarikiwe. Sema amen. Jambo linapotokea, wewe unaweza ukachelewa kwenye baraka zako na ukachelewa kwenye neema ambayo Mungu amekuwekea bila kujua, ila tatizo akawa ni wewe. Sema amen.
Amen.
Kuna mambo mengi yamewafanya watu kuchelewa kwenye neema yao kwa sababu ya wao wenyewe, sio majini, sio mapepo, sio nguvu za giza, ni wao wenyewe. Hem, sema amen.
Amen.
Nina uhakika mimi kila mmoja hapa anaye adui, ila inategemea adui yako yuko wapi. Kama adui yako uko naye, nielezee tabia za adui unayekaa naye.
Ndio.
Eh?
Ndio baba.
Adui unayekaa naye anakuwa hana vita sana na wewe, anakuwa na vita sana na waliowekwa karibu na wewe kwa ajili ya baraka yako, ambapo sasa alo anayewekwa karibu na wewe anakuwa na kazi za kufarakanisha mioyo ya wale wanaokusonga wewe, kuhama kwa wewe, kuondoa tumaini kwa wewe, kuondoa maono mazuri kwa wewe na mipango mizuri kwa wewe, ili waambatane na giza. Sauti yoyote itakayotokea ukaisikiliza kwa kinywa cha rafiki yako, anakwambia kwa habari ya mtu mwingine kwa ubaya alionao, usimkatae anayesemewa ubaya, kataa anayekwambia ubaya wa mwenzako. Uwe makini sana. Kuna watu wengi wanakuwa hawaelewi kabisa kwenye hilo eneo, na aina za maadui ambao mimi nawaelezea, watu wengi huwa hawajui maadui wanaokaa nao, hawajui maadui ambao Wanaishi nao, wanawajua maadui walio njiani wengi sana, kwa sababu wanakuwa wanapambana na mambo ya hatima. Kwa sababu adui wa njiani yeye anapambana na mipango na maono na mikakati ulionayo. Kabla haujafika anakuwahi, anakuwekea kipingamizi, na anaweza akakuwekea kipingamizi kwa kuzungumza naye tu, hata hajakufanyia ushirikina. Anakufuata, anasema na wewe, anauhamisha moyo wako katika kitu unakiamini, anakujengea imani kwenye kitu kingine usichokiamini, na msingi wa imani yako ya kwanza unakufa, unashika imani nyingine, unakutana na neno la asubuhi nasema Mungu anapomwokoa mtu au unapokuja kumtafuta Mungu kwenye madhabahu, kabla hajakutendea muujiza wa maisha yako, anakuingiza darasani kukufundisha kwa habari ya neema ya madhabahu uliyoiendea, na anakutendea. Tuko sawa sawa? Na nikajaribu kuelezea leo kwamba kuna watu wengi hapa hawajajua whom I am. You will never get my blessing. Why? Because Mungu abariki mtu kama hajui ambarikie yeye ni nani. Amen. Yaani mimi ili nikubariki wewe ni mpaka unijue. Nisikilize. Kuna mambo mimi najifunza naona yanakuwa ni ajabu kidogo kwamba Musa alikwenda akaa chini ya Yethro, sawa? Amekaa naye miaka 45. Ametoka hajawahi kuiona baraka yake. Lakini amekuwa mtu mwema na ametenda vizuri. Siku ya mwisho sasa ameondoka kwa wema. Kwa Yethro hajawahi kuiona baraka yake. Sema amina. Musa alipoingia kwenye eneo la kufanikiwa, ukatokea mtila ambazo niliziweka ndani yako, nilisubiri atoke, usimbariki akiwepo, atashindwa kwenda kule nakomwambia aende. Lakini kwa sababu ameshakwenda kule kuna shida. Nyanyuka sasa, nenda useme naye. Uadui alionao huko ndani umeletwa na nani? Na Kora, na nani? Na Dathan, watoto ambao amewapa moyo wake kusimama badala ya yeye kwa wenzie. Sisi tukasema mambo ya muhimu ni makofi yako kwa Mungu. Sema amen. Sasa ona, Yethro alikuwa ni mtu wa kawaida, hana wito kabisa kabisa, hana wito, hana neema ya namna ya Musa, lakini Mungu anamchukua Yethro, anamuandaa kuwa mwalimu wa Musa wa kuwachunga wana wa Israeli kwenda kwenye hatima. Kosa ni moja, kosa ni moja, kosa ambalo limetokea.
Ni moja.
Musa anakuja kuongea na nani? Na Yethro kwamba Bwana, wewe uwe sehemu yetu, twende pamoja na wewe. Yethro akakataa. Kwa hiyo kumbe mjua njia ameachwa nyuma, asiyejua ndiye ameongoza. Upotevu ukaanza, unakuwa unazunguka. Umkamate sana mtu anayejua njia ya kule unakokwenda. Wekewa kitu ndani ya kwa ajili ya safari ya hatima yangu.
Amen.
Ninachukua gidamu za viatu nafunga kwenye mguu wangu. Wherever you are, we are together. Sikuachi. Sikuachi. Lakini unajua kuna watu hawaelewi sana.
Kabisa baba, tusaidie hapo.
Sema amen. Mungu ana madarasa makubwa. Darasa la Musa imekuwa la miaka 45 ili abarikiwe baada ya kukosea sheria za Mungu. Kwa unapokwenda sehemu yoyote kumtafuta Mungu, Mungu kwa uhakika akubariki. Baraka utakazozipata nje ya pale umekuwa hazikutokana na ulikokwenda, zimetokana na msingi wa kwanza ambao umeusikia wa Mungu. Msingi ambao Mungu anakuwekea, nisikilize. Kwa mfano huyu Niki yuko hapa leo. Umekaa na miezi mingapi? Anakaribia mwaka kumaliza mwaka akiwa kwenye madhabahu. Niki akitoka hapa, sawa sawa, anachukua siku moja ya Bwana anaizidisha mara 100, mara 1000.
Amina baba.
Anazidisha mara miezi aliyokaa hapa. Baraka zozote zitakazotokea ndani ya hiyo miezi sio ya yule aliyemwendea wala sio ya mazingira aliyopo, imetokana na hapa kwenye msingi wa wokovu. Kwa hiyo usiongee sana, sawa? Ukae sasa wewe. Sasa akikosea sheria za Mungu huyu, kwa unanijua kwa hivi unanijua mimi? Huyu bado huyu hajaingia kwenye kubarikiwa huyu. Kwa sababu hajanijua mimi. Sawa?
Nani amejua neema ya madhabahu hii? Anyoshe mkono. Neema ya madhabahu hii.
Neema ya madhabahu hii baba, pale ambapo utatabiriwa kitu afu kikatokea, nadhani kweli kwa jinsi ulivyokuwa
Tayari hapo ni neema ya madhabahu hii. Ukipewa prophecy Debora zikatimia tayari. Kuna prophecy zingine hazisubiri kutimia. Kuna prophecy inatokea ni ya maelekezo ya mtu, haingoji kufika. Nakwambia wewe ni moja, ni mbili, ni tatu, Bwana asema ndio baba, ni hivi. Hiyo inasubiri kutimia. Sasa neema huwezi kuipima kwenye kwa mfano, asubuhi nilikuwa nazungumzia kwa habari ya moyo wa huyu. Yuko wapi yule binti? Na moyo wa yule. Kitu ambacho hata huyu hajui, kitu ambacho hata yule hajui kuhusiana na namna wanavyoishi. Mimi nikawasaidia kujuana. Ambao nayazungumza sio stori za huyu wala sio stori za yule. Sawa? Kwa huwezi kumpima Mungu kwenye unabii, kwa sababu kipimo cha unabii sio neema. Mapepo yanaweza kuona na yenyewe tuyape sifa ya neema kwa sababu yanaona. Hakuna. Majini yanaweza yakaona na yakasema na ni ukweli. Tuyape kwamba na yenyewe ana neema? No. Kipimo cha neema ni wingi wa neno la uzima kwenye madhabahu. Lakini utakaposikia unabii umekuja, ufahamu ni roho gani imesema kwa ajili yako wewe. Ya? Au kila anayesema ninakuona unasema ni mtu wa Bwana. Hakuna. Anaweza akakuona na roho iliyo nyuma yake inayomtumia inatafuta kitu kwa wewe, kwangu. Ndoto za wewe ambazo unazijua unazoziendea ni ngapi? Ni moja, ni mbili, ni tatu, ni nne? Ni nyingi. Sasa kama unajua ndoto zako na kwa kinywa cha Bwana, hata kama nini kimetokea, uwe kama Paulo. Ni jambo gani linanitenga na upendo wa Mungu niliyouona hapa? Ni jambo gani linanitenga mimi? Alipo. Lakini sasa Mungu anamtuma Yethro, anamwambia nenda kwa Musa kule alikokwenda, yametokea majanga. Watu ambao amekwenda nao wamegeuka mioyo, wamemsaliti na yeye hajawajua. Nenda useme naye ni fulani na fulani na fulani. Aya! Musa anashangaa. Anasema Baba wa mbinguni, imekuwaje sasa? Mbona amenipa watu alafu anasema ni hivyo, wewe hakujua njiani kunakuwa kuna vita. Na ndio maana nimewachelewesha wengine, Esther, nani, Veronica na nani Jennifer wamechelewa kwa sababu mpango wa baraka unazoziachilia ili wazipokee wana wa Israeli zilikuwa zinazuiliwa na mipango mibaya ya Kora na Dathani. Katikati ya kundi la watu, kama kuna mipango miovu inapangwa kwa ajili ya ufalme, Mungu awajibu watu wote wanafungwa. Umchukie yeyote ambaye anasababisha wewe uchelewe. Niko sawa, sema amen. Haleluya. Nataka leo nimvushe mtu amjue adui wa njiani kwa jina la Yesu. Piga kelele useme haleluya. Alichoambiwa, anamwambia hivi, wewe kwa sababu watu ulionao watakuchanganya. Kama mama, kama. Sijakumbuka hili. Watu ambao wako pamoja naye katika mafuta, Mungu anawaandaa kuja kuwa watu wazuri, lakini kinywa cha Yethro kinakuja kushauri kwa habari ya huduma ya Musa. Na Yethro hakuwa mchungaji wala hakuwa nabii wala hakuwa mtume, ila akawa na moyo wa Mungu ndani unaosababisha yatambue mema na mabaya. Sema haleluya. Na kweli yeye akayatambua, alipokuja akamwelezea, akamwambia sasa wawekee mikono sasa. Wawekee nini? No, ukishawekea mikono wawe ni watu 70 watakao kuwa pamoja, yani sehemu ya roho yako wewe Musa. Na uimege sehemu ya roho yako uwape. Ukishawapa Katikati ya wale uliowatenga kuna ambao ni waovu, na mimi nitawafunua siku chache zijazo, asema Bwana majeshi. Huyo ni Mungu wa mtu huyo. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Fungua kitabu cha Ayubu. Kimbia kwenye Ayubu 19 mstari wa 8, nisome neno la Mungu hapo, alafu niende kule ninakopaswa kwenda. In Jesus mighty name. Hallelujah, hallelujah. Ninaziona baraka za watu zimening'inia kuzipokea, lakini jitahidi kuelewa. Haleluya. Kama haujamuelewa Mungu tunayemwabudu, Mungu tunayemcha, Mungu tunayemtukuza, forget about your miracle because God never answer anybody who are not understanding him. Shauti na useme amina, nimeelewa. Hivi Paulo ndio nimekuja jana tu jamani. Hayo mambo mmesahau nyie. Nimeshawaambia kwa nuru uliyokuwa nayo unaenda nayo. Akaonekana adui upande wako, akaiziba njia yako kwa kutia giza. Ay, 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 ay. Hebu sema kwa jina la Yesu.